Pata vipindi vyetu kwa wingi inshallah. Usisahau kwamba kesho siku ya Ijumaa, Ramadhani ya pili, patakuwepo mhadhara mkubwa. Utakuwepo mhadhara mkubwa sana. Huyo mhadhara utakuwepo hapa Uswahilini, mapembezoni mwa biro ya Ustadh Moussa TV. Utakuwepo mhadhara ambao umechanganyika kutoka wahadhiri kutoka Kongo, ambayo yupo Upanga wa Radi kwa maarufu anamuita Upanga wa Radi, na mwingine anaitiwa Thomas Upanga kutoka nchini Bukavu, na Wakristo watakuwepo hapa nawe kadhalika watakuwepo wametoka nchini Kongo. Kwa hiyo tunakuiteni nyote kwa ujumla muweze kusogelea katika uwanja wetu huyu wa Buterere. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam ziminikie kiongozi wa umma Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Ustadh Moussa TV, ya leo ni siku ambayo ni maarufu, ni siku ambayo imechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa zile miezi 12, ikiwemo huyu mmoja ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani leo ni tariki 1, leo ni saumu ya kwanza ya siku ya Ramadhani. Lakini nitaka kuzungumzia jambo limoja ambalo ni jambo la masikitiko, ni jambo lenye kusikitisha sana linalotokea katika jamii yetu ya Kiislamu. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, anasema wama khalaqtul jinni wal insa illa liya'budun, hatujaumba binadamu na majini ili wapate kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi binadamu, ima sisi miongoni mwetu tunajigamba na kujipiga vifua ya kwamba mimi ni Muislamu kwa baba na mama, babu yangu alikuwepo Muislamu. Jambo hilo linatokea sana katika jamii yetu ya Kiislamu hii. Mtu anasali Ijumaa baada ya Ijumaa, kuna wengine wanasali Ramadhani baada ya Ramadhani, jambo ambalo ni la kusikitisha. Swalatu dhuhuri, swala ya leo adhuhuri ilikuwepo na watu wengi sana kabisa kuliko sala za kawaida za siku nyingine. Hii inaleta picha mbaya sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Inaonekana kwamba masjidi siku ya kwanza Ramadhani, masjidi nzima imejaa Waislamu, lakini tunashindwa kujua nini tunafanya na wapi tunapokwenda. Inaonekana kwamba tunaiabudu sana Ramadhani kuliko kumwabudu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo ambalo alipendezeshi jamii yetu ya Kiislamu wala alipendezi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ni mwezi ambao wa kufanya ibada sana, ni mwezi wa kumtukuza Allah sana, ni mwezi ambao una sifa nyingi sana, ni mwezi wa kufanya mambo mengi sana, tufanye ibada sana. Lakini Waislamu wa leo utamkuta yeye Ramadhani kuingia anaanza kujiandaa, kuliko kujiandaa namna gani atakavyofanya ibada kwa wingi, namna gani atakavyomtukuza Allah kwa wingi, lakini anajiandaa na vilo 20 vya unga, vilo 50 vya maharagi, vilo ngapi vya mchele, mafuta, sijui daku ya nini, ile matumbo yetu marefu, kula sana daku naftari mpaka unasahau kwenda kusali tarawih, unashindwa kusali tarawih kwa sababu ya iftari iliyokupita nyingi sana. Waislamu tu change, tuwe na tabia ya kubadilisha maisha. Kusema leo hii sitokula iftari ya yoyote ile baada ya kufuturu maji wala ndizi wala tende, unaenda kusali tarawih. Baada ya mshuko wa tarawih ndo kula sasa chakula, maana ukishashiba kile chakula cha iftari inakuwa vigumu sana wewe kwenda kwenye tarawih. Ile iftari inakuwa nzito wewe kwenda kusali tarawih, inakuja kusababisha wewe unakuja kupiga rakaa mbili rakaa tatu eti umeshachoka. Haujachoka, bali kile chakula ambacho ulipata iftari ndo kinakusumbua tumboni ili siwezi kumalizia swala ya tarawih inshallah. Kwa hiyo nitakuhimidi sana, nitakushauri kama vile kijana wenu.
Tuweze kuchenchi maisha inshallah, na tuweze kuchenchi katika miezi hii. Si kwamba tuiheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani sana kuliko kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe tusiabudu Ramadhani bali tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtangazaji wako ni Jafari Mpemba kutoka Ustadh Moussa TV. Usisahau kushare, kucomment, kusubscribe na kupartage ili kupata vipindi vyetu kwa wingi inshallah. Usisahau kwamba kesho siku ya Ijumaa, Ramadhani ya pili, patakuwepo mhadhara mkubwa. Utakuwepo mhadhara mkubwa sana. Huyo mhadhara utakuwepo hapa Uswahilini, mapembezoni mwa biro ya Ustadh Moussa TV. Utakuwepo mhadhara ambao umechanganyika kutoka wahadhiri kutoka Kongo, ambayo yupo Upanga wa Radi kwa maarufu namuita Upanga wa Radi, na mwingine anaitiwa Thomas Upanga kutoka nchini Bukavu, na Wakristo watakuwepo hapa nawe kadhalika watakuwepo wametoka nchini Kongo. Kwa hiyo tunakuiteni nyote kwa ujumla muweze kusogelea katika uwanja wetu huyu wa Buterere ya kwanza Masjidi Shafi, ili kuja kupata sabuni ya roho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika tena tunakumbusheni kwamba msisahau kuja na daftari, pen, ima kalamu ili uweze kuandika maandiko yote yatakayotokea pale, maana kuna mada nyingi sana Wakristo na Waislamu huwa wanajiuliza katika miezi mitukufu ya Ramadhani, wala mwezi wa Ramadhani ndani ya Biblia iko wapi, inaruhusika wapi? Kwa hiyo inshallah mnakaribishwa nyote muweze kusogelea ukumbini. Itakuwepo ni barabara 19 pembezoni mwa Masjidi Shafi kata la Uswahilini. Watakuwepo wahadhiri tofauti, atakuwepo Musa Pedaya, atakuwepo Abdul Karim kutoka Ngozi, atakuwepo Sengiumva Almasi Huseni, atakuwepo Khalidi Kare, atakuwepo Jafari Mpemba, atakuwepo na Musa Vedasti na baadhi ya wengine wahadhiri kutoka mikoa tofauti, bila kumsahau Khalidi kutoka Ndava. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa inshallah. Usisahau kushare, comment, kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu kwa wingi sana inshallah. Karibuni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule ambaye yuko na kanzu yake ameweka ndani ya mkoba, basi aifichue, maana Ramadhani imeshawadia. Baada ya Ramadhani kanzu zote tunaficha tena. Salamu.